Tarejea tena kule mkoani Kagera tupate kufahamu kile ambacho kinaendelea kufuatia ajali ya ndege ya Precision Air ambayo ilitokea jana majira saa 2:30 na kugharimu maisha ya Watanzania 19. Mwandishi wetu James Lerombo yeye ametembelea katika hospitali ambayo wamelazwa majeruhi kupata kufahamu hali zao zinaendeleaje. James Lerombo, karibu sasa.
Asante sana Elizabeth Mramba kutoka studio zetu za Mikocheni hapo Dar es Salaam. Hapa tupo katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera, na hapa ndipo ambapo sasa wale majeruhi waliopata ajali hiyo ya ndege ya Precision Air walilazwa. Lakini kwa kwanza nazungumza na mganga mfawidhi wa hospitali hii. Dokta, habari ya asubuhi na hongera kwa kazi nzuri.
Asante. Habari za asubuhi na wewe ndugu mtangazaji.
Nzuri sana. Majeruhi uliwapokea jana. Hebu tuambie hali ikoje mpaka sasa? Watanzania wanatamani kujua kinachoendelea mpaka asubuhi ya leo.
Ya majeruhi tuliwapokea jana wote walilazwa na baadaye walifanyiwa assessment wakawa wanaendelea vizuri. Wanne kati yao waliruhusiwa na wale waliopo sasa hivi wanaendelea vizuri na hali zao ziko stable, na kwa taarifa nilizonazo baadaye tena watafanyiwa assessment na kama kugundulika wanatakiwa kuruhusiwa, then kuna baadhi wataruhusiwa, otherwise wanaendelea vizuri na matibabu.
Mpaka sasa hivi kuna ambao wamesharuhusiwa?
Yes, kama nilivyosema jana tuliwaruhusu wanne kati ya wale ambao tulikuwa tumewapokea.
Na hali zikoje kwa hao ambao bado wako mpaka sasa hivi?
Hali zao ni nzuri.
Kwa wote.
Yes, hali zao ni nzuri kwa wote.
Basi baadhi yao wako katika wodi hii, kwa hiyo nazungumza nao moja kwa moja hapa. Kaka, pole
Asante.
kwa kwanza na jina lako.
Naitwa Felix Otieno, ni mmojawapo ya majeruhi waliokuwa kwenye ndege iliyopata ajali jana.
Kwa kifupi tu unaweza kueleza watazamaji hali ilikuwaje?
Hali ilikuwa ni mbaya, lakini watu wengi walikuja kutusaidia na kutuokoa kutoka kwenye hali ile, lakini hali ilikuwa ni mbaya. Kuna wenzetu walishindwa kutoka kwenye ndege, ambao tulibahatika kutoka ndani ya ndege tukatokea nje, ndio tuliweza kuokolewa na wavuvi waliokuwepo karibu. Na tulipoletwa hospitali tumelazwa, lakini hali yetu ni nzuri. Wote ambao tuko kwenye hii wodi tunafahamiana, hali yetu tunaendelea vizuri na matibabu, na inawezekana wengi wetu tukaruhusiwa leo.
Matibabu unayaonaje? Huduma unayopata hapa?
Huduma iko vizuri kama tulivyoletwa jana, kuanzia mapokezi OPD mpaka tukaletwa hapa wodini. Kila mmoja hapa anapata huduma vizuri, tumelala vizuri, hakuna aliyelalamika usiku kama kuna shida yoyote.
Nashukuru sana, ugua pole.
Asante.
Eliza, bado niko katika wodi hii na niko na baadhi ya majeruhi ambao walifikishwa hapa. Kaka, kwa kwanza jina lako kwanza, pole.
Asante. Mi naitwa Richard Komba na mi ni miongoni mwa majeruhi wa ajali ya jana. Kama ambavyo mwenzangu amesema, labda kikubwa ninachoweza kusema ni kwamba pamoja kwamba ajali imetokea, wenzetu wameondoka, sisi tuliobaki tunamshukuru Mungu, lakini kwa namna pekee, pamoja kwamba rubani na yeye ameondoka, lakini alifanya kazi kubwa, kwa sababu mpaka ajali inatokea hatukuwa na stress ya ajali, kwa sababu alikuwa ameshatupa taarifa kwamba hali ya hewa sio nzuri, lakini nitajitahidi tutatua. Kwa hiyo watu wote tulikuwa na matumaini ya kutua. Kwa hiyo na kubwa zaidi ni kwamba ndege baada ya kuanguka nadhani ilipasuka kwa chini. Kwa hiyo maji yaliyoingia ndani ya ndege ndio ambayo yameleta madhara makubwa. Kwa hiyo mimi binafsi ni siti ya nyuma, kwa hiyo mpaka natoka maji ilikuwa karibia na kunywa maji. Kwa hiyo najaribu kufikiria wale waliokuwa mwanzoni kabisa, manake ilikuwa ni ngumu kutoka, lakini naendelea vizuri. Mimi shida yangu kubwa ilikuwa ni pressure tu, leo wamenipima niko vizuri, kwa hiyo naamini nitatoka. Namshukuru Mungu. Asante.
Hongera sana na ugua pole.
Asante.
Eliza, bado niko na majeruhi mwingine. Kaka, pole, na hali yako ikoje kwa sasa? Kwa kwanza na jina lako.
Mimi naitwa Shamiru Ismaili, nilikuwa ni mwanga katika ajali iliyotokea jana na naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Kwa upande wa huduma unaopata hapa katika hospitali ya rufaa ya mkoa unaionaje?
Huduma ni nzuri, namshukuru wahudumu walituhudumia vizuri, walitupokea vizuri, tuendelea vizuri.
Hongera na ugua pole.
Sawa, asante.